السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahu bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Tunaendelea na darsa yetu ya at-ta'hil al-fiqhi, ambapo katika darsa iliyopita tulisema leo insha Allah tutaanza madhhebu moja baada ya nyingine kuitizama katika zile al-madhahib al-arba'a, kwa sababu jana tuliangalia al-madaris al-fiqhiyya lis-sahaba, alafu tukaona ni namna gani hizi madhehebu zetu nne zinaingiliana moja kwa moja, yani kwamba hizi madhehebu zetu nne tulizokuwa nazo sisi, kwa maana ya madhehebu ya Maliki na madhehebu ya Imamu Shafi'i, madhehebu ya Hanafi pamoja na Ahmad ibn Hanbal, zimekusanya fiqhu sahaba. Na katika hili anasema Ibn Rajab katika risala yake alipokuwa anawaradi wale ambao yattabi'una ghaira almadhahib alarba, wao wanaamua kufata madhehebu au wanayapinga na wanasema haya madhehebu yanatufarakanisha. Alisema inna Allaha ta'ala hafidha alqur'ana bima qama bihi Uthman fi jam'i almushaf. Allah subhanahu wa ta'ala ameihifadhi Qur'ani kwa kile ambacho alikifanya Uthman ibn Affan katika kukusanya Qur'ani yote katika mushafu mmoja. Wa hafidha sunnata, na Allah subhanahu wa ta'ala ameihifadhi sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama bil asanidi wa ilmi rijal, kwa zile sanadi zake. Lakini wa hafidha alhalala wal harama, yani alfiqhi bil madhahibi alarbaa, na Allah subhanahu wa ta'ala ameihifadhi fiqhi kwa haya madhhebu mangapi? Madhhebu manne. Kwa sababu mtu anayesoma fiqhi ya haya madhhebu manne, tafsiri yake anakuwa amechukua fiqhi ya masahaba wote wale waliokuwa Madina, masahaba wote waliokuwa Makka, masahaba wote waliokuwa wapi? Iraq. Kwa sababu Malik amechukua fiqhi ya masahaba waliokuwa Madina, na Imamu Shafi'i kadhalika kwa sababu kasoma kwa Malik, na Imamu Ahmad kadhalika kwa sababu kasoma kwa Imamu Shafi'i. Lakini Imamu Shafi'i yeye amechukua fiqhi ya watu wa Makka. Kwa nini? Kwa sababu amesoma kwa Sufyan ibn Uyayna, na Sufyan ibn Uyayna amesoma kwa Amr ibn Dinar, na Amr ibn Dinar amesoma kwa Abdullah ibn Abbas ambaye alikuwa wapi? Alikuwa Makka. Alafu Imamu Abu Hanifa yeye amesoma fiqhi ya wapi? Masahaba wale waliokuwa Iraq. Kwa hiyo haya madhahibu al-arbaa yanatukusanyia sisi fiqhi ya masahaba wote. Umeelewana vizuri? Ndio maana Sheikh Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala akasema inna Allaha hafidha al-halala wal-harama, yani al-fiqhi bil madhahib al-arba'a. Sasa hapa sasa tunaanza kusoma madhhabu ya kwanza katika hizi bitartib, na yenyewe ni madhhabu al-Hanafiyya, na muassis wa madhhabu hii anaitwa Abu Hanifa, ambaye kisa cha baba yake ni maarufu sana. Baba yake siku moja alikuwa katika safari zake, halafu akapita nje ya bustani akaokota tende. Ile tende akaila.
Wakati anakula, kwa sababu ya njaa aliyokuwa nayo, akakumbuka ya kwamba amekula mali ya mtu bila kufanya nini? Bila ruhusa wala idhni ya yule anayemiliki. Kaingia shambani. Kuingia shambani, aliyemkuta mule alikuwa ni mfanyakazi, hakuwa mmiliki wa bustani. Akamwambia, bana, mimi nimekula tende hapo, naomba unisamehe bana, mimi similiki hapa, nimeajiriwa tu, nionyeshe mmiliki yuko wapi. Akapelekwa mpaka kule alikokuwa mmiliki shamba. Akafika pale akamuomba msamaha yule bwana. Yule bwana akamwambia, hapana, mimi nitakusamehe, lakini kwa sharti moja. Nina binti yangu mimi kipofu, haoni, kiziwi hasikii, bubu haongei, kilema hatembei, mashlula kabisa, hakuna kazi anaweza kufanya, yeye yupo tu. Akasema sasa huo mbona mtihani? Akaambiwa, chagua, nikutane mimi na wewe kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwenye hisabu, wa ila umuoe binti yangu ambaye ana hizo sifa ambazo mimi nimekutajia. Basi hakuna shida, mimi nitaoa, hakuna namna. Masala ya kukutana kwa Allah tena kwenye hisabu kwa sababu ya tende moja. Takwa aliyokuwa nayo, ucha Mungu aliyokuwa nao, akamkubali yule binti, akamkubali. Ndoa tayari imeshatimia, sasa anaenda kupewa mke. Katika ada tu inapendeza mtu akiingia ndani, hata kama yuko peke yake, aseme assalamu alaikum. Na yeye kwenye kutekeleza hii sunna akasema assalamu alaikum, anasikia binti anaitikia wa alaikumus salam, na anasimama anamfuata, mimi nimeambiwa wewe hauoni hausikii. Akamwambia, baba alipokuambia mimi sioni, kwamba macho yangu hayatazami isipokuwa halali, sisikii, masikio yangu hayasikilizi isipokuwa nini? Halali. Bubu siongei isipokuwa halali. Baadaye hapo ndio akapatikana nani? Akapatikana Abu Hanifa, kwa mama mwenye sifa hizo na baba ambaye alikubali kuoa mtu ambaye aliamini haoni hasikii na nini kwa sababu ya tende hiyo. Ingekuwa ni mimi na wewe, naambia toka zako, fanya istighfari. Sasa Abu Hanifa jina lake anaitwa An-Nu'man ibn Thabit ibn Zuta, na wanawachuoni wametofautiana katika nasabu yake. Wapo wanaosema kwamba yeye ni Farisi, ni mtu wa Furs, na wengine wanasema yeye ni nani? Ni Arabi, ni Mwarabu. Tarehe aliyozaliwa, amezaliwa mwaka wa 80 Hijiria. Na jana niliweza kwamba Abu Hanifa yeye ni tabi'i, kwa sababu amemuona nani? Amemuona Anas ibn Malik, lakini hajapokea kwake chochote. Sasa hiyo ni katika upande wa jina lake na tarehe aliyofanya nini, aliyozaliwa. Sasa hivi tuangalie kwa uchache ibadatuhu wa taqwaha, ibada zake na uchamungu ule ambao Abu Hanifa alikuwa nao. Anasema ruwiya min wajhaini anna Aba Hanifa qaraa alqur'ana kullahu fi rak'a. Katika uchamungu aliokuwa nao Abu Hanifa imepokelewa katika namna mbili, ya kwamba Abu Hanifa alikuwa akisimama kuswali au amewahi kusimama kuswali na Qur'ani nzima kuanzia suratul Fatiha al-Baqara mpaka surati An-Nas katika rakaa hiyo, sio usiku mmoja, fi rak'atin wahida, katika rakaa moja peke yake, faqaraa al-Qur'ana kullah. Waqala Abu Asim an-Nabil kana Abu Hanifa yusamma al-watad bikathrati salatihi, alikuwa anakithirisha sana nini? Alikuwa ni mwingi sana katika kuswali.
Na Al-Hasan ibn Muhammad al-Laythi anasema qadimtu al-Kufata, mimi nilitembelea mji wa Kufa, fasaltu an a'badi ahliha, nikauliza watu, hivi hapa nani ambaye ni mcha Mungu sana mwenye ibada zaidi? Akaelekeza kwa nani? Kwa Abu Hanifa rahmatullahi ta'ala alayhi. Na katika ucha Mungu aliyokuwa nao, siku moja qala lahu rajulun, mtu aliwahi kumwambia Abu Hanifa, ittaqillah, mche Allah subhanahu wa ta'ala. Fantafada, akabadilika, wasfar, mpaka akawa mwekundu kabisa, wa atraqa, kisha akalia, waqala, akasema jazakallahu khaira, Allah akulipe nini? Khairi. Ma ahwaju nnas kulla waqtin ila man yaqulu lahum mithla hadha, hivi watu wanahitajia sana katika kila muda mtu wa kuwaambia maneno kama haya, lakini wewe jichanganye uniambie mimi ittaqillah, akuzushaniona mimi nimeiba, kwa mimi mwizi, mimi sio mcha Mungu. Huyu katika ucha Mungu daraja aliyofikia, alivyoambiwa hivyo alisema maneno hayo. Tunaenda la pili, tunaangalia alilmu wadhaka, ilm aliyokuwa nayo Abu Hanifa na dhaka, wingi wa akili yake aliyokuwa nao Abu Hanifa. Katika hilo yapo mengi, lakini kwa sababu nimekusudia nimefanya talkhisi kidogo hapa, nitataja liqaa yake yeye na Malik. Malik huyu wa almadhahib alarba. Iltaqa Malik wa Abu Hanifa fi Makkah. Hawa mabwana walikutana katika mji wa nini? Katika mji wa Makka. Faqala Malik li Abi Hanifa, Malik akamwambia Abu Hanifa, lima la ta'khudh biqawli ahli almadina, kwa sababu katika dalili ambazo sisi tunazitumia kwenye dini ziko ambazo wanachuoni wamekubaliana na zenyewe ni nne. Kuna Qur'ani, kuna Sunna, kuna ijma'i, kuna qiyas. Na zipo dalili ambazo wanachuoni wametofautiana. Sasa Malik yeye anasema amalu ahli almadina, fatwa yoyote ambayo ilikuwa inafanyiwa kazi na watu wa Madina, Malik anasema hiyo ni katika dini, kwa sababu maswahaba, Mtume kafa wapi? Madina. Maana yake watu wa Madina wanapofanya kitu walikifanya hicho kitu na Mtume alikuwepo na wala hakuwakataza. Kwa hiyo kama Mtume hakuwakataza, basi hicho kitu kinafaa katika nini? Kinafaa katika dini. Sasa Abu Hanifa yeye anaona amalu ahli almadina sio dalili ya kisheria. Wanaweza watu wa Madina wakawa wanafanyia kazi kitu halafu ukweli ukawa sio huo. Sasa Malik akawa anamlaumu Abu Hanifa, anamwambia kwa nini wewe hauchukui kauli ya watu wa Madina? Abu Hanifa akamuuliza kuhusiana na idadi ya maswahaba. Malik akasema wako takriban 120,000 hivi. Halafu na waliokufa na kuzikwa katika mji wa Madina, kama nitakuwa sijasahau, ni takriban 10,000. Alafu akamuuliza hao wengine wote wako wapi? Kama tutafanyia kazi watu wale masahaba waliokuwa Madina tu, hawa masahaba wengine waliotawanyika katika hii miji mingine hawa 100,000 na kitu, fatwa zao zitakuwa zimepotea bure. Kwa hiyo wewe una fatwa ya masahaba wa Madina, naam, mimi nina fatwa ya masahaba waliokuwa wapi? Iraqi. Malik hapo akawa hana hoja nyingine tena, akanyamaza. Kitu cha pili, Malik akamuuliza Abu Hanifa kuhusiana na swala la kukusanya swala wakati wa adhuhuri na mvua inanyesha, kwa sababu jumhurul ulama al-a'immatu thalatha wao wanasema haifai, inafaa kukusanya mvua muda wa maghribi na isha. Ila kuhusiana na swala la kukusanya swala kwa sababu ya mvua baina dhuhuri wal asri, hii ni rai ya nani? Ya Abu Hanifa. Akamuuliza kuhusu hilo, akamwambia wewe uko Madina, Madina hapana mvua nyingi na kubwa kama zilizoko kwetu sisi. Kwa hiyo wewe Madina ikinyesha mvua ni rasharasha, alafu baada ya hapo hainyeshi tena, ila sisi kwetu mvua ni za mara kwa mara, mafuriko. Idhan aqis, nafanya qiyas. Maliki pia hapo akawa amefanya nini? Ametulia. Sasa akaulizwa swali jingine, akamwambia limadha taftaridu almasail, kwa sababu fiqh ya Abu Hanifa imekaa hivi, yani anaposema kitu ikiwa hivi itakuwa hivi, na kama mtu atafanya hivi basi itakuwa hivi. Akaambia haya masail, kwa nini unakuwa unaleta iftiradiyat, kama ikiwa hivi itakuwa hivi? Si usubiri jambo litokee ndiyo utoe fatwa. Akamwambia mimi sio mtu wa kwanza kufanya hivyo. Alafu akampa hadithi ya Mtume sallama kwamba jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam faqala ya Rasul Allah araaita, ya Rasulullah, unaona mtu idha jaani rajulun, kama ataniijia mimi mtu yuridu akhdha mali, anataka kuchukua mali yangu. Qala, Mtume akasema fala tu'tih, usimpe mali yako. Fala tu'tihi malak. Qala araaita in qatalani, sasa kama atataka kupigana na mimi kwa sababu ya hiyo mali. Qala faqatiluhu, pigana naye. Alafu akauliza qala araaita in qatalani, itakuwaje lau ataniua? Qala fa anta shahid, utakuwa umekufa shahidi. Qala araaita in qataltu, qala fahuwa fi nnar. Akasema huyu ni sahaba kaja kwa Mtume kauliza hali, kama ikiwa hivi itakuwaje, kama ikiwa hivi. Kwa mimi nimeichukua hii hadithi, ndivyo ninavyofanya kwenye masaili yangu. Baada ya kutoka hapo, Malik akaenda sasa, akakutana na mtu akamuuliza, hal raaita Aba Hanifa, hivi Malik umewahi kuonana wewe na Abu Hanifa? Qala naam, ndiyo. Raaitu rajulan, nimemuona Abu Hanifa ni mtu ambaye lau kallamaka fi hadhihi sariya au fi hadha aljabal, anasema nimemuona Abu Hanifa ni mtu ambaye huu mlima huu unaouona huu, kama ataamua kuweka mjadala na wewe na akwambia kuwa huu mlima ni dhahabu, laqama bihujjatihi, angeweza kusimamisha hujja na zikasimama kwamba ule mlima ni nini? Ule mlima ni dhahabu. Qala Ibn al-Mubarak, Abu Hanifa afqahu nnas. Ibn al-Mubarak anasema ya kwamba Abu Hanifa ndiyo mtu mjuzi zaidi wa fiqhi kuliko watu wote. Waqala Shafi'i, na alimamu Shafi'i katika kuizungumzia fiqhi ya Abu Hanifa anasema annasu fil fiqhi, watu katika fiqhi iyalun ala Abi Hanifa, wote wanasoma na kuchukua fiqhi kwa nani? Kwa Abu Hanifa. Huyo ni Abu Hanifa. Umeangalia jina lake, nasabu yake, ibada yake, uchamungu wake na ilmu aliyokuwa nayo biikhtisarin shadid. Sasa tunaenda kuitizama madhhabu yake yeye mwenyewe, madhhabu Abu Hanifa.
Madhhabu Abi Hanifa ilianzaje? Na ina dauru tatu. Kwanza ina dauru nushui wa takwin, kuna namna ambavyo ilivyoanzishwa hii madhhabu na kutengenezwa, ambapo inaanzia mwaka wa 204 Hijiria. Kwanza madhhabu ya Abu Hanifa hajaitengeneza yeye peke yake kama walivyofanya wengine. Yaani hakuna kitabu ambacho ameandika yeye mwenyewe Abu Hanifa alafu ikawa ndio kwamba kwa kitabu hiki watu wakaja wakasoma kifanyia nini ikawa katika madhhabu ya nani? Ya Abu Hanifa, kama ilivyokuwa Malik ana Muwatta wa hakadha. Abu Hanifa hana, lakini madhehebu yake yeye imetengenezwa na kundi la watu. Sema kiongozi wao alikuwa ni nani? Alikuwa ni Abu Hanifa. Na ndio maana Waki' na Waki' ni mwalimu wake na nani? Na Shafi'i, si ndio? Qila lah, aliambia Waki', akhta Abu Hanifa, Abu Hanifa amekosea katika masala fulani. Faqala, akasema kaifa yukhtiu Abu Hanifa, yani Abu Hanifa anawezaje kukosea masala? Wa indahu mithlu Muhammad ibn al-Hasan wa Abu Yusuf fi al-fiqh, na wakati katika fiqhi ana mtu kama Muhammad na Abu Yusuf, kwa sababu ilikuwa ikija masala katika kikao chake au katika darasa yake analeta masala anafundisha. In akhtaa, ikitokea amekosea, wananakishi watu wote, na wanaweza kunakishi mwezi mzima masala hiyo, alafu ndio wanafika jibana yes. Sasa hapa arrajihi katika hii masala ni hii hapa. Wa indahu Hafs ibn Ghiyath fi alhadith wa indahu al-Fudail ibn Iyad fi az-zuhd. Hawezi kosea Abu Hanifa wakati ana hawa watu wote katika kutengeneza nini fatwa zake. Sasa wa kwanza kabisa ni Abu Hanifa mwenyewe, wa pili ni Abu Yusuf. Abu Yusuf alikuwa ni qadhi, anaitwa hivyo Al-Qadhi Abu Yusuf. Alikuwa ni qadhi katika daula ya Al-Abbasiyya, na huyu ni katika watu ambao wamechangia sehemu kubwa sana ya madhhabu ya Abi Hanifa kuenea duniani, liannahu kana yufti biha, kwa sababu Abu Yusuf Al-Qadhi Abu Yusuf alikuwa anatumia madhhabu ya Abu Hanifa katika kuitolea nini qada madhhabu hiyo. Tumeelewana vizuri? Wa pili ni Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani. Tumeelewana vizuri? Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani, na huyu amechangia sehemu kubwa sana madhhab ya Abi Hanifa kuenea, kwa sababu kana yualifu al-kutuba, yeye alikuwa anaandika nini? Kwa madhhab ya Abi Hanifa imeenea kwa Abu Yusuf al-Qadhi kwa sababu min nahiyati al-amal, katika kufanyiwa kazi. Ikitokea watu wamekwazana katika kitu, wanahitaji fatwa kwenye masala yoyote, wakienda kwa Abu Yusuf anatolea fatwa ya nani? Ya Abu Hanifa. Katika uandishi wa vitabu ni nani? Ni Muhammad ibn al-Hasan. Ana vitabu vyake vinaitwa Kutubu Dhahiri Riwaya, viko sita. Cha kwanza kinaitwa Al-Mabsut ayusamma al-Asl, cha pili kinaitwa Al-Jami'u as-Saghir, cha tatu Al-Jami'u al-Kabir, alafu kuna Az-Ziyadat, alafu kuna As-Siyaru al-Kabir was-Siyaru as-Saghir. Hivi ni vitabu vya nani? Vya Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani. Watatu ni Zufar ibn al-Hudhayl, wa nne ni Al-Hasan ibn Ziyad. Hii hawa wapo katika hiyo nasha ya kwanza, hiyo daura ya kwanza bana. Hawa watu kupitia wao ndio madhhab ya Abu Hanifa imetengenezwa. Umeeleweka vizuri zile usulu zake. Halafu dauru ya pili ni dauru tawassu, kupanuka kwa madhhab ya Abu Hanifa, wanumuwi wal intishar, na kukua na kuenea.
Duniani. Sasa katika hili tunamkuta Abu Jaafar at-Tahawi, yule mtu ambaye ana aqidatu at-Tahawi, ambaye yeye ana kitabu chake kinaitwa Mukhtasaru at-Tahawi. Alafu kuna As-Sarkhasi ana kitabu chake kinaitwa Al-Mabsut. Kuna Al-Kisani ana kitabu kinaitwa Badai'u Sanai', ambacho hiki kitabu ni sharh ya kitabu kingine kinaitwa Tuhfatu Al-Fuqaha. Umeeleka vizuri, li Abi Layth As-Samarqandi. Huyu Al-Kasai katika amesherehesha kitabu tumesema kinaitwaje? Kinaitwa Tuhfatul Fuqaha. Alafu akamuoa binti wa huyo Abu Layth As-Samarqandi. Watu huwa wanasema sharaha tuhfatahu wa tazawaja binatahu, amesherehesha kitabu chake, alafu baada ya kusherehesha kitabu chake akamuoa na binti yake. Wa nne ni Al-Karkhi ambaye ana kitabu ni maarufu kinaitwa Mukhtasar Al-Karkhi. Alafu wa tano ni Al-Quduri, Mukhtasar Al-Quduri. Wa nne Al-Mirghinani. Al-Mirghinani ana kitabu kinaitwa Bidayatu Al-Mubtadi. Alafu kuna An-Nasifi ambaye ana Kanzu Daqaiq, na hii Bidayatu Al-Mubtadi na Kanzu Daqaiq ni miongoni mwa vitabu ambavyo ni mu'tamada sana kwa watu ambao wanasoma madhhabi ya nani? Madhhabi ya Abi Hanifa. Na hii Kanzu Daqaiq ina sharh yake ambayo inaitwa Al-Bahru Raiq. Al-Bahru Raiq ni kitabu cha Ibn Najim. Alafu mwisho kabisa katika Daura al-Istiqrar tuna hiyo Al-Bahru Raiq, alafu na tuna Raddul Muhtar. Raddul Muhtar ni kitabu cha Ibn al-Abidina. Hii Raddul Muhtar ni sharh ya Ad-Durr al-Mukhtar. Alafu Ad-Durr al-Mukhtar ni sharhi pia ya kitabu kinaitwa Tanwirul Absar. Kwa hiyo kitabu kinaitwa Raddul Muhtar sharhu Ad-Durr al-Mukhtar ala nini? Ala Tanwiril Absar. Haya majina ya vitabu yanahifadhiwa taratibu, yani kadri unavyozidi kusoma ndio unazidi kufanya nini? Asijikalifishe mmoja wenu kakaa kaandika anaso automatically tu ukianza kusoma sana utakuwa unakutana hivi vitabu na automatically utafanya nini? Utavijua. Sasa darasa yangu mimi leo inaishia hapa, na hii ndiyo madhhabu ya Abi Hanifa. Kuanzia yeye mwenyewe Abu Hanifa ni nani, jina lake tumeliona, tumeona ibada yake na uchamungu, lakini vile vile ilmu yake na wingi wa hoja aliyokuwa nao. Tukaangalia kwa ufupi sana madhehebu yake imeanzaje, imekuwaje, na mpaka imefika hatua sasa imetua kwamba hii ni madhehebu kamili, imeishia wapi?
Hadith Media, maisha ni hadithi tu.